Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi chako cha Mimi na Tanzania, kipindi ambacho kinaangazia mambo mbalimbali katika nyanja ya maendeleo ya mwananchi na jamii kwa ujumla katika nchi ya Tanzania. Masuala haya yakiangaliwa sana katika suala la kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na hata kisiasa. Lakini leo hii tumeamua kwenda moja kwa moja katika suala zima la mazingira. Suala la mazingira katika nchi yetu, suala la mazingira na jinsi linavyoweza kuathiri jamii yetu na nchi yenyewe na afya zetu sisi wa Tanzania. Kamera yetu imeangazia sehemu mbalimbali. Ongozana nami katika kipindi hiki tukitaka kujua hali halisi ya mazingira na jinsi inavyoweza kuathiri Watanzania na hata maendeleo ya nchi yetu. Jina langu ni Hoistem, ongozana nami katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania.
May sa tënd jor yaa moom lile, may sa tënd jor yaa moom lile, may sa tënd jor yaa moom.
Mtazamaji wa Channel 10, mazingira ni uhai na hili liko wazi kabisa kutokana na kila kiumbe hai kutegemea mazingira ili kuendelea kuishi. Binadamu mathalan ndiye mdau mkubwa wa mazingira kiasi cha kuweza kutumia kila kada ya mazingira ambapo ni pamoja na ardhi, hewa na maji. Kwa maana hiyo basi, kama wategemezi hatuna budi kuyahifadhi, kuyatumia vizuri kwa kiasi pale inapotulazimu kuyatumia. Hii ni pamoja na kuyatunza, kuyaweka safi na kutoyatumia kupita kiasi. Kuna namna mbalimbali za uharibifu wa mazingira ambapo zote hizi twaweza kuziita rasmi na zisizo rasmi. Twaweza kuziita rasmi pale tu wanapotumia nyanja mbalimbali za mazingira katika uzalishaji. Kwa mfano, matumizi ya ardhi katika kilimo ili kujiletea maendeleo. Uvuvi ni namna nyingine ya matumizi rasmi ya rasilimali ya mazingira katika kujikwamua kiuchumi. Tatizo huja pale ambapo matumizi hayo yanapoambatana na kuongeza au kuweka ziada kupita uhalisia wake uliopo tangu awali. Pia matumizi ya kupita kiasi hufanya pia kufa kwa mazingira husika kutokana na kuzidiwa uwezo wa kuhimili. Mtazamaji wa Channel 10, njia ambazo tutaweza kuziita si rasmi zinahusisha uhifadhi mbaya wa vitu mbalimbali visivyohitajika tena, hasa baada ya matumizi, kutokuwa na utaratibu mzuri wa kukusanya bidhaa ambazo hazipo katika utaratibu wa kutumika tena. Hii inahusisha utupaji holela wa uchafu unaotokana aidha na kutohitajika tena ama kutokana na kutohifadhi kwa unadhifu takataka zilizopatikana baada ya kusafisha mahali fulani. Kuna madhara makubwa yanayoendelea kutokana na uchafuzi wa mazingira, ambapo tukiangazia zaidi njia hii ya uchafuzi wa mazingira usio rasmi, hususan tatizo la uhifadhi mbovu wa taka baada ya matumizi, ikiwemo utupaji holela wa uchafu. Baadhi ya madhila yanayotokana na adha hii ni pamoja na harufu mbaya kutokana na malundo ya takataka zilizoachwa kwa muda mrefu pasi na kuondolewa. Pia tumeshuhudia mitaro ikiziba kila kona kana katika jamii zetu kutokana na taka zinazobebwa na maji ya mvua na hatimaye kuziba matundu ya mifereji hiyo. Pia maji hayo baada ya kukosa uelekeo huzagaa hovyo hovyo mitaani, hujaa hata kuziba barabara. Maji hayo pia huunda madimbwi ambayo huchukua muda mrefu kukauka na hivyo hugeuka na kuwa mahala pazuri pa mazalia ya mbu, ambapo ni hatari kwa afya ya watu wazungukao maeneo hayo. Mlipuko wa magonjwa isiyokuwa na hodi, hapa ndipo pale mahali pa kuchukua nafasi kutokana na mchanganyiko wa taka zilizooza baada ya kutelekezwa. Mara kadhaa tumeshuhudia tamthilia isiyokwisha ya kipindupindu kutokana na kuzagaa kwa maji machafu. Malaria ni miongoni mwa magonjwa yanayoongoza kwa vifo, ikiwa chanzo chake ni kuwa na mazalia ya kutosha ya mbu. Je, mtazamaji, unaelewa nini maana ya kuyatunza mazingira? Ama umuhimu wa mazingira safi? Je, mazingira unayoishi ni safi? Je, unapofanya shughuli zako katika eneo lako, eneo hilo ni safi? Jibu lako laweza kuwa ndio, na vile vile naamini hakuna mtu apendaye kukaa katika eneo chafu. Swali linakuja, je, unaposafisha eneo lako, kumbuka unaondoa uchafu. Sasa huo uchafu ama hizo taka, wajua mahala pa kuzihifadhi au mahali pa kuzitupa? Kumbuka, uchafu ni uchafu popote uwekwapo. Cha msingi ni namna ya utaratibu wa uhifadhi. Tatizo limekuwa ni kubwa na limekuwa la kawaida katika maeneo yaliyo mengi katika jamii zetu, ambapo uchafuzi wa mazingira sasa si jambo geni. Watu hawana woga tena wa kutupa takataka tena katika maeneo wanayofanyia kazi na katika maeneo ya makazi yao. Swali linakuja, je, ni jukumu la nani kuyatunza mazingira? Hapa wala tusifumbiane macho, kwani mdau wa kwanza katika hilo ni wewe mwenyewe, wewe Mtanzania. Halafu wengine watafuata, mfano mashirika binafsi, makundi maalum na idara za serikali kwa ujumla wake. Kuna maeneo ambayo yamekuwa sugu katika suala hili la utupaji taka hovyo, mfano masoko, vituo vya usafiri, migahawa ya vyakula, katika maduka ya bidhaa mbalimbali na maeneo au nyumba zipatikanazo huduma za vinywaji vyenye vilevi. Hii inatokana na utupaji ovyo wa masalia ya taka ngumu na nyepesi zikiwamo taka vimiminika bila kujali utaratibu wa utupaji na kutokuwa na eneo maalum la kukusanyia taka hizo. Kumekuwa na malundo makubwa ya takataka kila pahala, zingine zikizagaa hata mahali pasipotegemewa na madhara yake yakiwa dhahiri kwa waliopo maeneo hayo na wale wapitao katika maeneo hayo, kiasi kwamba hata sehemu maalum za kuhifadhia taka, yaani madampo, zimekuwa zinazidiwa na wingi wa taka. Madampo huzidiwa na taka kutokana na mamlaka zinazohusika kuchelewa kuziondoa, ambapo hupelekea watumiaji kutupa taka bila kujali kutokana na kukosa mahali pengine pa kuweka taka hizo. Mtazamaji, katika hali iliyokuwa ya kushangaza ni kwamba hata barabara kuu za miji yetu, hasa Dar es Salaam, kumekuwa na mlundikano wa takataka kando kando ya barabara hizo, pamoja na kulalamikiwa na watu binafsi au makundi mbalimbali. Bado watu hawa wameendelea kutupa taka zao bila kujiuliza madhara yake kabla ya kutupa. Kadhalika, wahusika wa uondoaji hawachukui hatua zozote zinazostahili kwa muda unaostahili. Kadri siku zinavyokwenda ndivyo utaratibu wa uondoaji taka unazidi kupungua na ongezeko la uzalishaji taka limekuwa maradufu kila kunapokucha, ikihusiana na ongezeko la watu. Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na tunaendelea na suala zima la takataka na uchafuzi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Katika hali isiyo ya kawaida, kamera yetu iliweza kupita katika maeneo mbalimbali ya barabara za jiji la Dar es Salaam na iliweza kuona uchafu na malundo ya takataka yaliyokuwa pembeni mwa barabara. Na cha kushangaza zaidi ni katika eneo maarufu katika soko la Vingunguti, sehemu za Vingunguti na maeneo yale yanayozunguka Vingunguti, tuliweza kushuhudia uchafu uliokithiri katika hali ambayo imewaweka hata watumiaji wa soko hilo, wakazi wa eneo hilo katika hali hatarishi. Ongozana nami tuweze kujionea zaidi. Machinjio ya Vingunguti iko kando kando ya barabara itokanayo na njia panda ya Vingunguti kuelekea Tabata, karibu kabisa na mto Msimbazi. Uchafuzi mkubwa wa mazingira ya nje ya machinjio hayo unasababishwa hasa na shughuli za upakuaji wa wanyama walioletwa kwa ajili ya kuchinjwa, ambapo magari yamekuwa yakishusha wanyama hao nje ya machinjio tena katika barabara itumikayo kwa shughuli zingine.
Pia usafishaji huu umekuwa ukiambatana na utaratibu wa kumwaga pumba ili kufanya mahali pa kushushia pawe salama na kufanya zoezi la kuwashusha lisiwadhuru. Sasa zoezi hilo limeendelea kufanyika kwa muda mrefu bila kutoa pumba, bali kuongeza, na limepelekea kuwepo kwa lundo kubwa ambalo limezagaa mpaka barabarani. Pia mlima wa pumba umekuwa kizuizi kwa maji ya mvua pindi yanapotiririka na hata kuziba ile mifereji ya maji kando kando ya barabara hiyo. Hii pia imewapa fursa wafanyabiashara wengine wa vyakula na vinywaji wanaozunguka eneo hilo kutupa takataka katika maji yaliyokwama kutokana na kuzuiwa na mlima mkubwa wa pumba, ambapo wananchi wengi wameelezea kukerwa kwao na uchafu huo.
Kero ni kama harufu kali, na kutokana na hapa mazingira ambayo yalivyo, ni watu ambaye sehemu ya kukaa na watu wengine kama unavyoona mabanda hayo ni wafanya biashara, kuna vyakula vinauzwa. Kwa kweli ni kero kwa sisi ambayo tunaoishi mazingira kama tuliko katika maeneo kama haya, ni kero kubwa tu. Takataka zinaletwa na wafanyabiashara ya aina mbalimbali kwa maeneo haya ambayo tunakokaa hapa katika haya mazingira yetu, kwa sababu kuna mwingine anatoka nao huko anakuja na mwaga. Kuna wengine zaidi ya mabanda hapo unaona wanaofanya biashara ndio mwagaji wao wa takataka hapo.
Hapa hali ya mazingira sio mazuri. Tunaona uchafu umejaa, sasa sita sio wanatuangaliaje?
Kwani uchafu kero yake ni nini?
Au inatakiwa watengeneze msingi mkubwa kusudi tuepukane na magonjwa nini?
Kwa ni magonjwa tu peke yake.
Magonjwa na maradhi mengi sana kutokana na uchafu wa namna hii. Maji yatakiwa yachimbwe msingi utoke maji ya nchi kavu kusudi watu wafanye biashara kwa uzuri.
Nani huwa anazileta hizi takataka?
Hizi takataka inabidi kwanza nani hao wauza vitu wanakuwa hawatupi vizuri, hawana nani makopo ya kutupa takataka hawana, inabidi waangalie vizuri ambao wako mbele.
Pameanza kuwa vibaya tangu lini?
Hapa naona kama imekuwa kama miezi 6 hivi, naona kama inakuwa imefika huo. Na tangu ianze mvua tu niseme uchafu umezidi sana.
Kwa hiyo unamlaumu nani wewe?
Nani mimi? Ni ana mimi namlaumu wafanya biashara ndogo ndogo ambao baada ya kutupa chini kwenye nani kwenye labda dumu nini, unaenda kutupa nje. Sasa ukitupa na mkono hivi inakuwa sio vizuri.
Sasa mbona ulizungumzia city?
Sita ni jumla labda kusudi watu waangalizie. Anaweza kwa sita niwaambie waje kwa nani kuhamasisha, wakataze kama kuwakataza kama kuwaambia vipi waambie.
Na kuna hili gari hapo linafanya nini?
Hili gari naona nashusha ng'ombe. Sehemu ya mshushio iko kule ule ndani, lakini nashangaa wanashusha nje. Sasa viongozi wenyewe ndio wanaachia, ndio hiyo. Hii inatakiwa washushie ndani. Sawa.
May sa tënd joro yaa moom lile, may sa tënd joro yaa moom lile, may sa tënd joro yaa moom lile. Ni woy birimaay fu mu yendu ma yendu fa yendoo naane. Woy birima fu mu yendu ma yendu fa yendoo naane. Ni woy birimaay fu mu yendu ma yendu fa yendoo naane.
Hapa kulikuwa na trailer ilikuwa imewekwa ni special kwa kutupia taka, lakini ilikuja kwa mfumo ambayo wa wakati mmoja tu, baada lilivyokuwa limejaa na kupelekwa huko dampo, basi ndo alikuwa tena kurudi tena hapa kuja kufanya mazingira ya usafi.
Nani alileta?
Ali wao walileta hawa ni ofisi za serikali za mitaa.
Na aliyetoa ni nani?
Waliotoa ni wale wenyewe madereva waliokuwa wamelifuatilia lile dubwasha, kwa sababu tuliona trekta tu likaja likafunga na kuondoka nalo. Kwa hiyo alikuletwa tena utaratibu mwingine wa kuletwa.
Kwa takataka hapa hazitolewi tangu muda gani?
Muda mrefu tu, zote zinaishia hapo tu.
Hii gari ndani yake mle kuna pumba ili kusudi ng'ombe akikaa mle ndani wasio wanateleza kwa sababu gari zinapokuja na mapumba yale, wakati wanashusha pale ng'ombe anapowashusha pale, kwa ng'ombe anashuka na mapumba. Sasa yale mapumba yanayoshushwa hapa haya hayatolewagi. Ila sasa hatujui kwa nini hayatolewi, si kwa sababu gani. Lakini swala linamhusu dokta wa mazingira haya nje ya machinjio.
Shushia ni wapi?
Yaani sema kushushia ng'ombe ilikuwa ndani, lakini kutokana na barabara ilivyokuwa ndogo, hizi gari kubwa haziwezi kuingia. Kwa hiyo wenyewe tu wameamua kushushia hapa hapa nje. Lakini kushushia nje ni moja ya taratibu za ndani ambayo wenyewe wameamua tu watu washushie wapi? Nje, na wenyewe wanaweza kaamua watu washushie wapi? Ndani. Lakini
Wewe kama mdau wa masuala ya vitoweo hivi. Sawa. Wewe huoni kero?
Hii ni kero, lakini sasa sisi ni wafanyabiashara na sisi ambao tunaongozwa na wenyewe. Inafika mahali masuala mengi tunajaribu kulalamika juu yao, lakini tunawasikiza wenyewe. Huwezi ukawa wewe mwenyewe mfanyabiashara ukaamua ulifanya jambo wakati wewe mwenyewe upo chini yao. Unaona? Kwa hiyo inakuwa inatushinda sisi.
Kwa hiyo tumlaumu nani?
Naweza tukasema kwamba hapa mtu wa kumlaumu ni wale ambao ni viongozi wa hili eneo wa mazingira. Hasa kwa mfano, kwa sababu kuna dokta wa ndani na kuna dokta wa nje. Unaona? Hasa kwa hatuelewi sasa. Kwa sababu na ukiambiwa wafahamishe mpaka kuingia ndani ya mazingira ya choo machafu, kuingia wapi hapa watu wenyewe wanakojoa mle nje. Yaani mabanda watu wanakunywa bia, akina kizunguka kwa nyuma hivi anakuja anakojoa, anaenda kunywa bia, akizunguka nyuma anakojoa. Mle mle kuna wachoma nyama, mle mle kuna meza pale, meza nyama zinauzwa kwenye meza. Kwa hiyo yani niseme tu sijui yani ipo kama kawa.
Dokta yupo na ameaona
Ameona na anaona kama kawaida. Na sita wanakuja mara kibao nawaona, lakini hatujui kwa nini hawalifuatilii. Ushuru hapo yupo mtu atoa stakabadhi pale, achukua ushuru, anaacha vikaratasi, achukua ushuru.
kwa ajili ya kushusha hapo.
Kwa ajili ya kuuzia vyakula, vitu mbalimbali, panachukua ushuru kama kawaida. Yanafika mahali ya mazingira maji yanayotoka ndani, hata ukienda pale Msimbazi pale, bondeni pale. Kwa mfano Msimbazi tunaelekea maji huku, huku mbele huko ni kero. Maji yanayotoka ndani hapa yanaelekea pale bondeni kwenda pale, maji yanayoteremka chini ni kero sana kwa watu wengine wanaoishi mazingira chini kabisa huko. Yote yanatokana humu ndani huko.
Mtazamaji wa Channel 10, kamera ya Mimi na Tanzania haikusita kuutafuta uongozi wa machinjio hayo ili kupata maelezo ya utaratibu wa ushushwaji wa mifugo katika machinjio hayo na uhalali wa ushushwaji wa wanyama hao nje ya machinjio hayo, ambapo kipindi hiki nilifanikiwa kumpata afisa mfawidhi wa machinjio Vingunguti Bwana Juma Nganyanga, ambapo alikuwa na haya ya kusema juu ya ushushaji wa wanyama nje ya machinjio.
Sehemu ya nje hainihusu mimi mtu wa machinjio, sababu mimi mipaka yangu ni ukuta, sababu nje kuna afisa afya wa kata ndo nashughulika huko. Kwa mimi mipaka yangu ni ukuta ndio unanizuia kutoka nje ya taratibu, kwa sababu utaratibu ni kushusha ng'ombe ndani ya machinjio na kuna sehemu ya kushushia ng'ombe ndani ya machinjio. Kwa hiyo pale nje kushusha ni kosa, na vile vile kuleta nyama kutoka nje ya machinjio ni kosa. Sasa hapo ni uongozi wa mtaa na kata, ila kwa mimi nikimkamata mtu anashusha ng'ombe nje ya machinjio, kwa kweli namchukulia hatua.
Afisa huyo pia alielezea juu ya uwepo mkubwa wa eneo la kushushia mifugo hiyo ndani ya machinjio yao, ambapo aliweza kubainisha ukubwa wa eneo lao hilo na alieleza pia mikakati yao walionayo katika zoezi hilo la ushushaji.
Eneo la kushushia ng'ombe ni hili hapa. Kwa hiyo kushusha ng'ombe nje ya machinjio ni kosa.
Kwa mara nyingine tena, afisa mfawidhi huyo aliweza kukemea na kuonya juu ya ushushaji wa mifugo nje ya machinjio. Hii ni sehemu ya kauli yake juu ya zoezi hilo.
Ushauri wangu, naomba watu wanapoleta ng'ombe hapa machinjioni waingie ndani ya machinjio, washushe ng'ombe ndani ya machinjio, na vile vile uongozi wa mtaa na kata ufuatilie nje hapo usafi na kuzuia biashara za nje hapo. Eneo la kushushia ng'ombe ni hili hapa. Kwa hiyo kushusha ng'ombe nje ya machinjio ni kosa.
Mtazamaji wa Channel 10, huo ndio mfano halisi wa mazingira katika jamii zetu, ambapo ukijumuisha na mambo mengine ndivyo tunavyochafua mazingira yetu wenyewe. Zaidi ya hapo, katika machinjio kuna suala jingine ambalo nadhani machinjio inapaswa kutafuta utaratibu mwingine juu ya hili: kutiririsha maji machafu yenye mchanganyiko wa kinyesi cha mifugo kuelekea mto Msimbazi, ambapo pamoja na watiririshaji wengine pia wanaelekeza taka katika mto huo, kwani kwa kufanya hivyo wanafanya wigo wa mlipuko wa magonjwa kuwa mkubwa. Mtazamaji, kipindi chako Mimi na Tanzania kinakutaka wewe sasa usisubiri kukumbushwa juu ya utunzaji wa mazingira, bali dhamiri yako mwenyewe iwe tayari kupenda kuwa msafi, hali kadhalika mazingira yako kuwa safi. Juu ya hilo, kama ukiona mazingira katika jamii yako yanatisha na yanahitaji nguvu za ziada kutoka taasisi mbalimbali zilizo rasmi na zisizo rasmi, usinyamaze kimya. Chukua hatua, toa kilio chako na usikike ili uwajibikaji uwepo. Zaidi ya hapo, tuandikie pia maoni yako, kero yako kupitia anwani zetu zifuatazo za www.miminatanzania.co.tz, hiyo ni tovuti yetu, na barua pepe ya mimi na Tanzania @channel10tv.tv, na Facebook yetu tufuate katika www.facebook.com Na Mimi na Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, na kwa siku ya leo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Na kwa wale wanaofungua runinga yao, kipindi kilikuwa ni kuhusu mazingira, uchafuzi wa mazingira na jinsi ya kuweza kutunza mazingira yetu sisi wenyewe. Tumejionea takataka, uchafu na jinsi afya zetu zinavyoweza kuathiriwa. Lakini Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Watanzania, tuanze kwetu, tuanze ndani kwetu, tuanze na sisi wenyewe. Halafu tuwanyoshe vidole wahusika, zile taasisi pamoja na wizara husika katika kuendeleza nchi yetu na katika kuendeleza mazingira safi, katika kupata afya inayotufaa sisi kuweza kufanya kazi na tuishi katika mazingira yanayohitajika na yanayotakiwa kwa kila binadamu kuweza kuishi. Ni mimi Hoyce Temu, nashukuru kwa kutazama kipindi hiki, niwashukuru waandaaji wa kipindi hiki, naendelea kutufuata katika tovuti yetu ya www.miminatanzania.co. Fuatana na sisi katika Facebook na Twitter. Tupe maoni yako, tutayasoma. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Alamsiki.